Hakuna shule utakwenda uongee na watoto ukose watoto wanaolawitiwa. Lakini wanaolawiti wako kwenye mitaa ambayo mnaishi, wako kwenye makanisa mnayohubiri. Tunawaambia wazazi, walezi, ongeeni na watoto wenu. Unaweza ukafikiri mwanao yuko salama, lakini ameshaharibiwa. Na ukigundua, toa taarifa ili ifanyiwe kazi. Lakini ushoga nao fashion sasa hivi. Usishangae mwanao akija akikwambia wa kiume kwamba anataka kuolewa. Na kwa sababu wazazi wanaogopa watoto sasa hivi, ndio maana ya mambo yanazidi kuwa. Waambieni wazazi wakemee watoto, na nyinyi kama mnao ongeeni nao. Walawi 18:22 inasema hivi: usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Sio mimi RPC nasema, Mungu anasema. Waambieni black and white waache. Na ukisoma Warumi sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 24 inasema wanawake nao wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao wakaacha matumizi ya mke ya asili kwa kufanya yasiyofaa. Mungu anasema hayo mambo ni ya aibu. Kwa hiyo ni lazima tuwaambie. Na kwamba mwisho wa yote hayo ni kwenye lile ziwa la moto liwakalo kibiriti. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 imeorodhesha mambo ambayo, maana anasema usijidanganye. Waabudu sanamu, wezi, walevi, wafiraji, walawiti, wanyang'anyi, waongo hawatauona ufalme wa Mungu.